E bwana, msanii mkubwa kabisa katika game wa Bongo Flava hapa namzungumzia Dully Sykes. Kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Dully Sykes ni msanii ambaye ameanza game kitambo mno, ameanzia mbali mpaka sasa hivi. Na kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Dully Sykes ameshafanya kazi na msanii Harmonize na amefanya naye kazi kipindi bado yupo WCB na kabla hajatangaza ama hakuna tetesi za Harmonize kutoka katika lebo ya WCB. Na katika ngoma ambazo wameshafanya ngoma zisizopungua tatu. Miongoni mwa ngoma hizo ni Komeshe ambayo mpaka sasa hivi ina miezi 3. Ngoma nyingine ambayo wameshafanya ni Kadamshi pamoja na Inde. Sasa bwana Dully Sykes ni msanii ambaye tunaweza tukasema anaweza akawa anamfahamu Harmonize at least kwa udogo ama kwa ukubwa kidogo, kwa sababu wameshafanya naye kazi nyingi na wameshakuwa na ukaribu pia. Sasa kuhusiana na swala la Harmonize kutoka katika lebo ya WCB Wasafi, Dully Sykes ameulizwa na kitu ambacho amekisema ni kwamba maoni yake kwa nini amini yeye anaonaje Harmonize kutoka katika lebo ya WCB Wasafi. Kitu ambacho amekisema ni kwamba ye haoni kama kuna kosa kwa sababu yamekuwa ni maamuzi yake, na siku zote huwa anaheshimu maamuzi ya mtu na maamuzi ya mtu yote yanatakiwa kuheshimiwa. Alikuwa hapo na amefanya vitu vingi sana na ni sehemu ambayo imemtoa. As long as atakuwa ameondoka kwa amani na kwa furaha, atakuwa ameondoka bila kuamini kuacha chuki yoyote, bila ugomvi wowote, basi yeye hana shida naye, amini anamtakia kila laheri. Ni maamuzi mazuri pia, kwa sababu anaheshimu maamuzi ya kila mtu. Ndio kitu ambacho amekijibu. E bwana, kwa stori nyingine za entertainment usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bongo5 TV.